Kampeni kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa zinaendelea kurindima katika maeneo mbalimbali nchini, huku taarifa kutoka kwa jeshi la polisi zikiendelea kutolewa dhidi ya wale waliokusudia kufanya vurugu.
Siku ya Jumatano, wananchi wa Tanzania watapata fursa ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa na vijiji, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku hiyo kuwa ni mapumziko. Nimekuandalia taarifa hii.
Aha.
Kampeni za kisiasa zinaendelea kuelekea Jumatano ya Novemba 27 ambapo utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi wa vyama vya siasa nchini wamegawana maeneo mbalimbali ya Tanzania kunadi sera kwa wapiga kura wao.
Wanaleta hofu, kuleta maendeleo hawawezi, huduma za jamii hawawezi, maisha yanakuwa magumu, kila kitu bei juu, matibabu gharama, kufa pia gharama.
CCM haihitaji mbeleko, CCM haihitaji chochote. CCM inabebwa na kazi nzuri zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, zilizofanywa na waheshimiwa wabunge, madiwani, na huo ndo mtaji wetu mkubwa.
Itakuwa miujiza musende kupiga kura, maana miaka 5 migumu itakuja tena.
Chama tawala cha CCM kikiwa kimesambaza viongozi wake wakuu katika mikoa mbalimbali nchini kupigia chapuo kampeni hizi. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko akiwa mkoani Geita amesema chama hicho kimedhamiria kuchukua kila nafasi katika uchaguzi huu.
Uchaguzi wa mwaka huu tunataka tupeleke salamu kwamba Geita na Tanzania CCM wameamua kubeba vyote, hatuachi hata kamoja, tunabeba vyote. Tukienda kwenye vitongoji tunabeba vyote, tukienda kwenye mitaa tunabeba.
Juma Duni Haji, mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, amesema hatma ya mabadiliko ya maisha ya watu inaanzia katika serikali ya mtaa, hivyo watu wasisubiri miujiza katika kupata viongozi bora.
Tuna wajibu wa kupigania haki zetu, si kwa sababu ya kutaka fadhila za CCM. Ni wajibu wetu.
Kwa upande wa chama kikuu cha upinzani Chadema kupitia mwenyekiti wake ngazi ya taifa Freeman Mbowe akiwa mkoani Mbeya amesema kuwa mpaka kufikia sasa ni vyama viwili tu vya upinzani ambavyo vipo imara kupambana na CCM katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuliko vyama vingine vya upinzani.
Leo tunavyoingia uchaguzi huu, vyama vinavyoweza kushindana na CCM vikakabana na CCM ni vyama viwili, Chadema na kidogo ACT, hasa upande wana nguvu kubwa Zanzibar kuliko bara, lakini angalau viongozi wetu hao wamejitahidi. Vyama vingine vyote viko hoi.
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku ya Jumatano Novemba 27, 2024 itakuwa siku ya mapumziko ili kuwapa wananchi fursa ya kwenda kupiga kura katika uchaguzi huo, ambapo hadi kufikia sasa kwa mujibu wa TAMISEMI jumla ya nafasi 80,430 zitagombewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Temidayo Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Na katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda ametoa onyo kwa wale wote wanaojipanga kupiga vurugu siku ya uchaguzi au kusababisha hofu kwa wananchi washindwe kujitokeza ili kupiga kura.
Sisi kama sisi tumejipanga vizuri sana. Kama mnavyoona mbele yenu kuna magari ambayo nimeyapokea dakika chache zilizopita, jumla ya magari 5. Tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi hususan magari haya, nayo yamekuja kutuongezea nguvu, sio tu kwa zoezi hili tunaloenda nayo, lakini pia kwa mazoezi mengine yanayofuata hapo baadaye kuhakikisha kwamba Kagera inaendelea kuwa salama. Lakini yamefika wakati mwafaka. Sasa haiwezekani serikali ione uzito mkubwa ituletee vitendea kazi vyote hivi vya kutosha, halafu sisi tushindwe kuhakikisha wananchi kuwa na amani na utulivu. Hilo halitawezekana. Kwa hili tulilonalo, nina hakika uchaguzi utaenda salama, lakini pia hata baada ya uchaguzi, Kagera itaendelea kutamalaki ile amani tuliyoizoea.
Karibu sana Crown Media.
Asante sana.
Ningependa usogee kidogo na kwa sauti nyingine, karibu kwenye kasri la Kikeke.
Asante sana, nimefurahi kufika leo Crown Media.
Mara ya kwanza, ya pili.
Ndio mara yangu ya kwanza kuja Crown Media, kwa hiyo
Tupe maua yetu kwanza.
yeah. Crown Media mnastahili maua yenu. Studio za kisasa kwa kweli kila kitu na kiko on point. Hongereni sana. Yeah.
Asante wakili. Tuliangazia hili jambo maana kama unavyosikia huko watu wameshaanza kujipanga panga, hatuna uhakika na hizo taarifa, lakini kama jeshi la polisi linasema ni kitu cha kuangazia. Tuangazie kwa nini kuna umuhimu wa wananchi kushiriki kwenye kampeni kwanza kabisa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana ambao unamgusa mwananchi moja kwa moja, kwa sababu hawa ndio watoa huduma za msingi kwa mwananchi. Ili uweze kupata kibali cha kujenga lazima uanzie serikali ya mtaa. Ili upate kitambulisho cha NIDA, passport lazima uanzie serikali ya mtaa. Dhamana lazima uanzie serikali ya mtaa. Hivyo basi kwa kuona hivyo sisi mtandao wa mashirika yanayotoa msaada wa kisheria tukaja na kampeni mahususi ya kuhamasisha wananchi washiriki, tukaita Wananchi Tuamue. Kwa nini tuamue? Sisi ndo tumebeba mustakabali wa hawa viongozi wanaotugusa moja kwa moja. Unajua tofauti kati ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi ule mkuu. Uchaguzi wa serikali za mtaa tunachagua viongozi katika ngazi ya msingi na ndio wenye wanaogusa maisha yetu ya kila siku moja kwa moja. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi washiriki ili tuweze kupata viongozi bora ambao watatuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia mwaka huu 2024.
Ukiwa kama mwangalizi wa tukio lote hili, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo serikali imekutana nazo katika kampeni hizi za serikali za mtaa hususan mwaka 2024?
Sisi kama waangalizi wa ndani wa uchaguzi tuna waangalizi katika kila wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaangalia masuala mbalimbali yahusuyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sasa moja ya changamoto kubwa ambayo tumeiona huko ni vyama vingi vya siasa kuto kushiriki moja kwa moja katika uchaguzi huu, aidha kwa sababu hawana wanachama wa kutosha katika ngazi za msingi chini, lakini wengine ni changamoto za kukosa sifa, lakini pia nyingine ni hiyo sintofahamu ambayo umeisikia imeenda sana kwenye vyombo vya habari. Unakuta labda wanainguliwa pasipo kufuata majina yanakatwa na yanaleta sintofahamu kubwa.
Ya majina kukatwa. Okay.
Lakini pia changamoto nyingine tumeona watu wengine wanalazimishwa kujiuzuru kwa sababu ni tofauti tofauti. Nitakupa mfano, mwangalizi wetu wa kutoka Mbulu ametuletea kisa kimoja.
Haya.
Unakuta mgombea mmoja ameambiwa asiendelee ajitoe kwa sababu anagombea kupitia chama cha upinzani, lakini ni mnufaika wa mfuko wa TASAF. Umeona? Sasa huyo amelazimishwa ajiuzuru ili aendelee kuwa mnufaika wa mfuko wa TASAF. Kwa hiyo changamoto kama hizo ambazo tumekuwa tukiziangalia moja moja zinajitokeza maeneo tofauti tofauti, lakini hali kwa ujumla kama waangalizi tumeona kumekuwa na mwamko mkubwa wa wananchi kushiriki kwa kipindi hiki.
Ana.
Wasaidizi wa kisheria wametoa elimu ya mpiga kura karibu kila wilaya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapana sana. Hata vyombo vya habari, redio nyingi za kijamii zimeshiriki mafunzo. Tulifanya mafunzo pale Dodoma, zaidi ya vyombo vya habari 90 vilihudhuria, ikiwemo Crown Media ilipata uwakilishi kwenye hayo mafunzo. Nia na madhumuni ni kuhamasisha vyombo vya habari vizungumze masuala ya uchaguzi.
Sawa.
Tunaamini kabisa kwa kupitia vyombo vya habari wananchi watajitokeza na kweli wataenda kufanya maamuzi siku ya tarehe 27 ambayo imepangwa kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Mnahakikishaje ushirikishwaji wa jamii nzima hususan makundi maalum na vijana ambao ndio asilimia kubwa ya watu sasa hivi? Vijana wengi wako kwenye umri wa kuweza kupiga kura.
Mradi wetu umelenga kuwafikia vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Sasa ili kuona hao wanashiriki kwa mapana zaidi, tumeweza kuyafikia hao makundi kwanza kwa kuyapatia mafunzo na usaidizi wa kisheria ili waweze kufanya taratibu zote za kisheria kwa mujibu wa sheria bila kukosea kujaza fomu na vitu kama hivyo. Lakini tumekuwa na hamasa mbalimbali, tumeandaa machapisho mbalimbali ambayo yamesambazwa karibu kila kona nchi hii. Tumeandaa t-shirts zenye jumbe mbalimbali zinazohamasisha vijana waweze kushiriki. Hata nyingine nimewaletea leo Crown hapa kama zawadi, na nyinyi mhamasishe walau kwa siku moja, siku mbili tatu, ili muendeleze hizo.
Tutavaa.
Lakini Kina mama washiriki wajue kuna uchaguzi kweli wa serikali za mitaa. Tumetengeneza mpaka kanga. Najua sio kitu cha kawaida mtu anaona amevaa kanga inayohusisha masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nafikiri ni hamasa ambayo ni kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania. Kwa hiyo tumejaribu kuyavuta haya makundi yote ili kuonesha ushiriki wao na umuhimu wao kuwepo katika vyombo vya maamuzi, kwa sababu tunapokosa vijana kwenye vyombo vya maamuzi tutabaki tu kuwa wasikilizaji wa kesho, tukiambiwa kijana ni taifa la kesho. Sasa sisi kwenye kauli mbiu yetu ya wananchi tuamue, tunataka kijana ashiriki leo kwenye vyombo vya maamuzi. Itakumbuka kwenye takwimu zetu za sensa asilimia zaidi ya 60 ni vijana chini ya miaka 35 katika taifa hili, katika idadi ya watu Tanzania.
Vijana.
Kwa hiyo vijana wasipokuwepo kwenye maamuzi, kunakuwa na changamoto kuacha kundi kubwa la jamii kutokuwa kwenye vyombo hivyo vya maamuzi. Hali kadhalika kwa wanawake, tunawahamasisha wanawake washiriki. Tumekuwa na hiyo ndoto ya kufikia 50 kwa 50 katika uwakilishi. Sasa sisi tumeona tuanzie kwenye ngazi hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa kuliko kuangalia kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu kwenye uchaguzi mkuu tunaangalia wabunge, tunaangalia madiwani na uchaguzi wa rais. Sasa nafasi nyingi ziko huku chini, utaangalia idadi ya mitaa iliyopo katika nchi hii, idadi ya vijiji na vitongoji. Tukianza ile 50 kwa 50 katika ngazi hizi za chini, ni rahisi zaidi kwenda kwenye hatua hizo na ngazi nyingine hizo za juu, kwa maana katika uchaguzi mkuu wa kupata madiwani, wabunge pamoja na rais. Hali kadhalika watu wenye ulemavu wameshiriki kwenye mafunzo na wameshiriki kwenye kampeni mbalimbali. Tunaendelea pia kupata mwitikio positive sana, mwitikio chanya juu ya hamasa hii ya wananchi tuamue, ili wote tuwe sehemu ya kufanya maamuzi. Nia na madhumuni tunataka tuwe na uchaguzi ambao ni huru na haki, lakini wenye viwango vile vya uadilifu, integrity, credibility and integrity. Kwetu tunaona ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu unapokuwa umechagua kiongozi wako unawiwa kabisa na kuona huyu ni kiongozi wangu. Hatutaki mtu anachaguliwa hata mwenyewe anaona aibu kuongoza, kwamba waliokuchagua nasema tukukuchagua. Ndio maana utaona kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza tunaenda kupiga kura ile ya ndio au hapana. Hakuna mtu kupita bila kufanyaje? Kupingwa. Viko vijiji, viko vitongoji vinamgombea kutoka chama kimoja. Miaka ya nyuma ilikuwa ukishakuwa mgombea pekee basi unatangazwa tayari umeshinda, kwamba wewe umepita bila kufanyaje? Kupingwa.
Kupingwa, okay.
Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza tunaenda kupiga kura ya maamuzi, ama hapana au ndio.
Hata kama kuna mgombea mmoja.
Kwa hiyo endapo uko peke yako na kura za hapana zikazidi, manake wewe bado sio kiongozi, uchaguzi
Bado utapigiwa kura.
Wakili, nini kinasababisha maeneo mengine kuwa na mgombea mmoja pekee?
utarudiwa. Kilichosababisha kwanza ni uwezo wa vyama vingi vya Tanzania, vyama vya upinzani vingi vimeshindwa kusimamisha wagombea wengi katika ngazi zote, kuanzia vitongoji, vijiji, mpaka kwenye halmashauri za miji na majiji, kwenye mitaa, kwamba vyama vingi havijaweza kusimamisha wagombea. Sababu ya pili ni sababu ya kuenguliwa. Viongozi wengi wameenguliwa kwa sababu mbalimbali ambazo zimeelezwa na sehemu nyingine zimeleta taharuki kwamba watu hawakubaliani na sababu ambazo zimetolewa. Vyombo vya habari vimekuwa mkiripoti hayo kutoka maeneo tofauti tofauti na sababu zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo kuenguliwa na yenyewe pia ni changamoto ambayo hata viongozi wa vyama hivi vikubwa walitoka hadharani na kuisemea hiyo. Tuliona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alizungumzia hilo, tukaona baadaye viongozi wa vyama vingine vya upinzani walizungumzia swala hilo, na mpaka waziri husika naye aliliona hilo mpaka akaongeza muda wa kuongeza wagombea kukata rufaa. Hilo lilifanyika, lakini bado idadi pia ya walioenguliwa ilizidi. Kwa hiyo unajikuta zaidi ya asilimia 61 kwa takwimu zilizopo rasmi ambazo zilitangazwa na TAMISEMI, unakuta chama tawala katika nafasi zote asilimia 61.58 wanaenda kwenye kura ya ndio au hapana, kwa sababu hawana mpinzani kutoka chama kingine.
Na inapotokea huyo mgombea mwenye kura ya ndio hapana akapata kura za hapana nyingi, nini kinafanyika?
Uchaguzi nafasi hiyo inatangazwa upya na mchakato wa uchaguzi unaanza upya, kwa maana kwamba uchaguzi unarudiwa kwa sababu hamjapata kiongozi. Kwa hiyo wananchi pia wana nafasi, na ni changamoto pia kwa hao wagombea wenyewe ambao wanaona wako peke yao, wasifikiri kwamba labda wamekubalika sana. Huenda yeye kubaki peke yake kulikuwa kuna changamoto nyingine ambazo wananchi hawakubaliana naye. Kwa hiyo ategemee pia kwamba sio sasa mteremko kwamba atapita bila kupingwa. Inabidi kweli anadi sera zake, awashawishi watu wampigie kura za ndio.
Yeah.
Akishindwa hapo maana yake watasema hapana, naye hata kwa kiongozi uchaguzi utarudiwa.
Mojawapo ya jukumu la mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji ni kuwakilisha mtaa katika kamati ya maendeleo ya kata. Tunafahamu kuna shughuli nyingi za Maendeleo zinazofanyika kwenye kata, kwenye mitaa na kwenye vijiji. Kisheria au katiba inamwajibisha vipi mwenyekiti ambaye hajatimiza matakwa ya wananchi? Ameshachaguliwa, hafanyi kazi yake vizuri, wananchi hawamtaki tena kabla hajamaliza muda wake.
Masuala ya utawala na uongozi katika nchi yetu ya Tanzania yanatawaliwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Ukisoma ibara ya 3 ya katiba, ibara ndogo ya kwanza inazungumzia kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Ila ibara ya 5 inaeleza mchakato wa kupata viongozi. Katiba ina maneno mazuri sana kwamba watawala wote watapata mamlaka yao kutoka kwa nani? Kwa wananchi.
Kwa wananchi.
Maana sisi tumekasimisha mamlaka kwao. Na ukienda kusoma ile ibara ya 11 ya katiba imeenda kuzungumzia zile haki ambazo wanaziita ni social rights, haki za kijamii. Kwa mfano, haki ya kupata elimu imezungumzwa kwenye hiyo ibara, lakini lugha iliyotumika inakwambia kila raia atakuwa na haki ya kujipatia elimu kwa mujibu wa uwezo wake na stahiki zake. Umeona? Sasa kwa nchi zetu hizi zinazoendelea tunasema demokrasia yetu bado inakuwa. Ufikiwaji wa haki zote kuwa zimelindwa kisheria bado kuna hiyo changamoto. Ukiangalia katiba yetu kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 30 imelinda sana haki za kisiasa na kiraia. Hazijaenda kulinda haki za kiuchumi na haki za jamii. Sasa haki hizi kwenye mataifa kama Tanzania zimebakia kuwa ni propaganda za kisiasa au ahadi za kisiasa. Nitakwambia nitakuletea maji, baada ya miaka 5 sijakuletea maji. Hakuna kitu utaweza kunifanya kwa sababu katiba yetu haijasema hii ni haki ya msingi ilindwe katika mifumo ya katiba. Kuna nchi ambazo zimeendelea, haki hizo za kijamii ni haki ambazo unaweza ukazitafuta kama hazijatekelezwa. Kwa mfano nchi kama Afrika Kusini, unaweza kukuta mtu anagombea nafasi yote ya siasa kwenye nchi ya Afrika Kusini, anaahidi kuleta maji. Sio kazi yake yeye kama mwanasiasa kuleta maji. Kazi yake ni kuisimamia serikali ilete maji.
Maji.
Kwa hiyo hali hiyo ina utofauti mkubwa sana kwenye hizi nchi zetu. Ndio maana unakuta kuna viongozi wanaonekana kipindi cha uchaguzi na wengine wanajitwika mamlaka ambayo hawana. Tumeshuhudia unakuta viongozi wengi wanachaguliwa katika ngazi hizi za serikali za mitaa, baadaye wanajivika majukumu kwa mfano ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Sheria ya ardhi haiwatambui wao kama watatuzi wa migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi inatambuliwa na Baraza la Ardhi la Kata, lakini wao wamejitwika mamlaka hayo. Wamekuwa wakijihusisha labda maeneo ya mijini sana sana, kwamba wao ndo wauzaji wakuu wa viwanja, na kwa kweli wameleta migogoro mingi sana. Sio majukumu yao kimsingi. Majukumu yao ya kimsingi ni kusimamia wananchi katika mtaa, katika kijiji na kitongoji, ili kupeleka matatizo na changamoto zao kwenye Baraza la Maendeleo la Kata, ili Baraza la Maendeleo la Kata lipeleke kwenye ngazi ya wilaya ambako ndio wanakoenda kufanya maamuzi. Sasa bahati mbaya wengi wamekuwa hawafanyi hivyo. Cha kwanza ambacho kinapelekea hivyo, tumekuwa na kasumba nchi hii kuchagua viongozi kwa kuangalia hadhi zao, uwezo wao, na sio kuchagua viongozi kwa kuangalia watatuvusha vipi kufika kwenye nafasi hizo na kutatua changamoto za mwananchi. Nitakupa mfano mdogo. Leo hii ukiangalia chaguzi huu wa mwaka 2024, mimi nimekuwa nikiangalia hizi chaguzi toka mwaka 2009 za serikali za mitaa. Nitakwambia kuna mabadiliko makubwa mbalimbali. Badiliko la kwanza, tunaona kwa mara ya kwanza viongozi wa kitaifa wanafanya kampeni kuwaombea kura viongozi wa ngazi za chini za serikali za mitaa. Hiyo si sahihi.
Tukibaki hapo, kwa nini?
Tulitegemea viongozi wa chini kwa sababu wanakutana na wananchi wao kule chini, wao ndio wawaambie watawafanyia nini Watanzania wenzao katika ngazi za mitaa, vitongoji na vijiji. Tusitegemee kiongozi wa ngazi zingine za juu aje amsemee huyo anayeomba kula leo kuongoza Watanzania katika ile eneo husika.
Lakini kuna kitu umesema hapa kwamba kiongozi wa chini hatakiwi kumwambia mwananchi atatekeleza jambo fulani, ni kazi ya serikali, maanake viongozi wa juu.
Hali ilikuwa tofauti sana. Ndio.
Sasa huoni hapo unaleta mkanganyiko kidogo?
Hakuna mkanganyiko wote.
Kwa sababu huyu wa chini kama kazi yake ni kusimamia ili viongozi wa juu wafanye, pia ni kufanya, kwa sababu tunajenga nyumba moja mwisho wa siku. Kwa hiyo kama mtu atagombea atasema nitahakikisha barabara zimewekwa, manake atakwenda kupeleka zile taarifa kwamba jamani, huku nilipo panahitajika barabara. Kwa wale wa juu watajua wafanye hivyo.
Lakini sio wa juu kuja kusema nitafanya 1 2 3. Nataka huyu wa chini ndo aibue hizo changamoto azilete katika hizo ngazi. Ndio maana unaanzia ngazi ya kata, unakuja wilaya na baadaye inakuja ngazi ya taifa. Ndio maana tunataka sana hawa wa chini waweze kuwa wana wajibu kwa mwananchi moja kwa moja. Tofauti leo tukikuta viongozi wa juu ndio wanatoa ahadi, wanatoa vitu ambavyo vya utekelezaji vinafanywa na huku kwa chini.
Mm.
Maanake huyu akishindwa kutekeleza, baadaye anaweza akawakimbia anasema mimi sikuahidi hayo, mlinichagua kwa sababu ulipata ahadi nzuri sana kutoka kwa viongozi wangu wa juu. Sasa tunataka tumfanye huyu kiongozi wa chini awe ana wajibu, awe responsible kwa lugha ya Kiingereza inaweza ikaeleweka zaidi kwa wananchi ambao wamemchagua. Ndio essence ya kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zimeenda chini kabisa kuanzia kitongoji, kijiji pamoja na mtaa.
Mm.
Jambo jingine la pili ambalo lina mabadiliko makubwa sana, imetoka kuona taarifa hapa ya Mheshimiwa Rais kutenga siku ya Jumatano kuwa siku ya mapumziko. Ile halijaja kwa bahati mbaya, kimekuwa ni kilio cha wadau muda mrefu, kwa sababu zamani chaguzi zetu zilikuwa zinafanyika siku ya Jumapili. Na wote tunajua siku ya Jumapili kwenye baadhi ya dini ni siku kwa ajili ya ibada.
Yeah.
Na tumekuwa tukilalamika watu wajitokeze, kwa sababu unakuta unamgawa huyu Mtanzania aende akasali au aende kupiga kura.
Mm.
Sasa mambo ya imani na siasa kidogo yana hizo changamoto. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda kupiga kura siku ya Jumatano na ni siku ya mapumziko.
Wakili, tuendelee pale tulipoishia.
Kama nilivyosema tupoishia ni huo umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi hamasa yetu ni kwamba watu wajitokeze washiriki.
Aha. Mm.
Na uzuri uchaguzi hautakiwi kwa sehemu ya vurugu. Vyombo vya ulinzi na usalama maeneo mengi wamezungumza kuhakikisha kwamba ili kuwe na amani na utulivu, watu waone zoezi la uchaguzi ni zoezi ambalo la mwananchi mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo
Yes.
Sasa wakili, mimi nilikuwa najiuliza hapa nikasema mimi nilikuwa busy na kazi zangu siku zote za wiki, sijapata nafasi ya kusikiliza sera za wagombea pale mtaani kwangu.
wajitokeze sana.
Unanisaidia vipi mtu kama mimi kwenda kumchagua mgombea sahihi?
Labda kwanza nikuulize, umejiandikisha?
Mhm.
Mimi
Kujiandikisha tulijiandikisha.
Safi. Yeah, hiyo imekuwa ni sema ni excuse ya watu wengi sana.
nimejiandikisha binafsi.
Unajua wengi wamekuwa wakizungumza wako busy, wako busy, wako busy, wengine wanasema masuala ya siasa haiwahusu.
Kwa nini excuse?
Niambie, siasa ndo maisha. Kwa sababu tunapokuwa na viongozi bora ndo wanaamua kesho yetu. Sera zetu, sheria zetu zote zinategemea wafanya maamuzi. Sasa tunapokosa umakini kuwa na wafanya maamuzi ambao tunaweza tukawawajibisha au wakawa wasikivu kwa yale ambayo sisi tunataka, ndio maana unakuta mara nyingine taratibu na uendeshaji wa masuala mbalimbali yanakuwa ni mambo ambayo hayatabiriki tabiriki, kwa sababu tumejiweka kando na siasa, kwa maana kwamba ya ushiriki wetu wa moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni waase, najua watu wako busy sana, tuna siku moja walau, kesho kampeni zinaendelea, zinafungwa saa 12 jioni.
Mhm.
Tutenge muda, pata hata nini kimejiri katika mtaa, wewe ndo utapata picha nzuri ya kiongozi gani anaweza akatufaa kutuongoza katika kipindi cha miaka 5.
Mhm.
Na ukichagua ukiwa una taarifa ina umuhimu zaidi kuliko kuchagua bila taarifa zozote hao.
Bila taarifa ya.
Mm.
Kwa maana kwamba kama upo zako ulikuwa busy na kazi, unaweza kumtafuta jirani yako ambaye alikuwa anahudhuria.
Kabisa. Na wapo wengine wameweka sera zao kwenye maandishi, wameandika ziko ilani za vyama, kwa sababu hawa wagombea wote wanatoka kwenye vyama na vyama vina dira yao ya maendeleo, kwa maana ilani ambazo na siku hizi teknolojia imebadilika. Ukiingia kwenye mitandao ya hivyo vyama unaweza kuzifahamu sera zao juu ya uendeshaji wa sera wa serikali za mitaa zipoje, na yenyewe inaweza ikupa nafasi ya kufahamu zaidi kwamba ninapochagua mgombea wa aina hii huenda nikapata 1 2 3 kuliko kwenda bila kuwa na taarifa yote.
Mm.
Yeah, mmetoa elimu ya mpiga kura, elimu kwa mpiga kura. Mnapozungumza na wananchi wanasema nini?
Kwa kweli elimu ya mpiga kura kwa mwaka huu kwa kweli tumetoa kwa mapana sana, hususan ngazi za vijijini huko.
Mhm.
Hamasa ni kubwa. Wengi wanasubiri kwa hamu wafanye uchaguzi 2024 tarehe 27.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tunatumia nyenzo mbalimbali ambazo zinawavuta waje na wasikie kuna nini. Kwa mfano, elimu zimetolewa masokoni, kienda Singida kule, watu walikuwa wanahamasishwa masokoni na wasaidizi wa kisheria. Ukienda kwenye nyumba za ibada, watu walikuwa wanapewa elimu. Maeneo ambayo ya hospitali, mfano maeneo ambayo kwa kusubiria wagonjwa, kuona wagonjwa, unakuta watu wamekaa wanangoja muda wa kuona wagonjwa ufike. Watu wamefikiwa.
Mm.
Maeneo kama ya kliniki za kina mama, kwa sababu wanakaa pale kwa ajili ya hiyo, wanapata elimu hiyo. Kwa hiyo elimu hii imeenda karibu kila eneo. Nilikuwa naangalia Nzega, kulikuwa kuna mechi ya mpira wa miguu ya mtaani kabisa.
Mm.
Yule mtangazaji alishika kipaza sauti cha kwanza, aliwahamasisha watu washiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa hiyo Kwa sababu tunapata picha pana ya nchi nzima, kwa kweli elimu imeenda sana. Elimu imeenda sana na hamasa ni kubwa. Tunaamini wananchi watajitokeza sana tarehe 27 kuchagua viongozi wao.
Kwa kumalizia, mwanzoni ulituambia kuhusiana na changamoto mlizokutana nazo. Wewe kama mwangalizi wa uchaguzi, ni faida gani mmepata kwa haya hizi nguvu mlizowekeza safari hii?
Faida kubwa tunaoipata kwanza si kwa ajili yetu sisi kama shirika, ni kwa faida ya Watanzania wote, kwamba tunahamasisha Watanzania waamue, wachague viongozi watakaowaletea maendeleo na watakaobadilisha maisha yao. Lakini faida pia nyingine ya pili ni kuongeza ubora wa chaguzi zetu, kwa sababu unapokuwa na nchi ya kidemokrasia inaruhusu mtu aje atazame, maanake anajiamini, hana figisu figisu. Anawapa watu waje watazame, jamani kura ziko hivyo, sababu tunaingia mpaka kwenye vyumba vya kuhesabia kura, kwenye vyumba vya kupigia kura, tunaona kwa sababu tuna hicho kibali. Kwa hiyo tunaamini kabisa huo ndio uimarikaji wa demokrasia yetu, kwamba unaruhusu watu wengine watazame. Wewe kama msimamizi, je, unatenda haki katika kusimamia chaguzi zako? Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa demokrasia ya Tanzania.
Asante sana Wakili Patience Mlowe kutoka mitandao ya mashirika watoa huduma za kisheria TANLAP, ambaye pia ni mwangalizi wa uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024. Karibu sana. Tunajua kesho kutwa ni uchaguzi, popote pale tutakapohitaji msaada wako tunaomba uitikie.
Kabisa, sisi tupo kwa ajili hiyo, tuhitaji muda wote tutapatikana, sababu tunataka Watanzania waamue.
Shukran.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani Tracer.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.